Ni VITASA. Leo tuko Pugu, hapa ni Pugu na leo tumekuja kumfata Happy Daudi. Happy Daudi ni miongoni mwa mabondia wa kike wawili kutoka Tanzania ambao wanapigana tarehe 29 mwezi huu mwaka 2021 Next Door Arena. Hapa bwana ndo anapopatikana Happy. Hii ndo mitaa yake na tumekuja kuangalia maandalizi yake. Je, yaliyomo yamo au maneno tu? Acha tujue hapa. Kama nilivyokuambia, sasa hapa nilipoingia hapa ndo gym ambapo yupo mlengwa Happy akiwa anajiandaa na maandalizi yake kuelekea kwenye fight yake ya tarehe 29 mwezi huu mwaka 2021. Na kama unavyoona yani, hawa ndo watu waliokuwepo hapa kama kawaida yetu. Sisi acha tuwafuate kwanza hawa ambao wenyeji wetu wanatupokea, kisha tunarudi kwa mlengwa Happy kuja kupiga naye mbili tatu. Je, yuko vizuri kuelekea tarehe 29? Bwana vipi? Mambo vipi? Uko poa?
Uko poa kabisa.
Shosho.
Show show.
Uko vizuri?
Uko vizuri.
Bwana tumekuja hamna kazi mbovu kweli?
Eh. Kazi mbovu. Haipingwi. Yaani sheria. Mapema mpinzani anakaa.
Ndio mbona cha kuongezea?
Bwana, mimi cha kuongezea kwa sababu namfahamu Happy Daudi, Happiness Daudi tokea kabla hajawa Happiness Daudi, sasa hivi anaitwa Queen Lion, Simba jike. Yaani nakwambiaje? Da, oya, yaani mimi yangu macho tu. Kwa sababu jinsi alivyojifua ninavyowaambia, alivyojifua yani tutaangalia hizo nguo jinsi zinavyokauka. Yani huyo Mzambia huyo, yani anakaa yani dakika ya kwanza, so raundi ya kwanza, dakika ya kwanza, yani mawe. Sisi hatufagilii mtu, atoke Zambia atoke wapi, tunaweka chini. Show show.
Bwana wanakwambia show show, yani mawe dakika ya kwanza. So round dakika ya kwanza. Yani mpinzani anakaa. Acha twende kwa mwenyewe mlengo bwana, tumsikilize. Je, kinachosemwa huku na kwake ndo hicho hicho? Bwana teacher. Mambo vipi?
Mambo bana, poa.
Uko vizuri?
Poa vizuri kabisa.
Show show.
Show show.
Bwana, unamzungumziaje bondia wako Happy?
Mimi bondi yangu na mzungumzia ushindi ni lazima. Kwa sababu tumejiandaa vya kutosha kabisa. Tupo fiti kama chuma hadi tunajiogopa si wenyewe. Yeye haje huko, hajiandae tu. Wa mashabiki wake waandae jeneza la kumfukia. Sababu hata raundi ya 4 hatofika. Tumejiandaa vya kutosha kabisa. Kamili.
Bwana Lolita, unaambiwa hata raundi ya 4 utofika. Wamejiandaa vya kutosha. Happy, mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Vipi maandalizi yako? Wewe kama wewe unatuambiaje maandalizi yako yakoje?
Maandalizi yangu yako vizuri kabisa, nimejifua kutosha. Kwa sababu sikuwahi kupata bahati kama hii. Tanzania ni mara ya kwanza naipata. Kwa hiyo siwezi kuichezea. Kwa hiyo nasema mpinzani wangu kwa aliko. Na mbona yeye anatamba ila mimi sio mwongeaji.
Happy, Lolita ni aina ya mabondia wazuri kutoka Zambia. Na yeye anaamini anakuja kukupiga KO raundi ya kwanza. Wewe sasa, wewe umebeba imani kubwa ya Watanzania, sio wanapugu peke yake. Umebeba imani ya wanapugu, wanailala na wana Tanzania kwa ujumla. Wewe sasa unamwambiaje mpinzani wako Lolita?
Yaani mimi namwambia, yaani ya kwanza hata nipiga. Kwa sababu najijua mimi ni mbishi. Yaani nadhani Tanzania wasingekuwa wananijua, wasingenipa hii fight. Wananiamini sana. Alafu mimi juzi nimesafiri kwenda Russia. Nishapigana, yeye kajapigana karibia miaka 3. Mimi nishapigana pambano karibia 6 ndani ya miaka hiyo. Kwa hiyo mimi anisumbui, mimi ni mzoefu. Yeye ni mzoefu, hajawahi kupoteza, lakini hata kama mimi nimepoteza, lakini mimi ni mbishi. Na hata kama nikimaliza naye, mimi lazima nipande. Kwa sababu mimi si mbishi bwana. Tanzania nawaombeni kwamba nyinyi endeleeni kuniombea. Najua Azam lazima mtaniombea kwa sababu nyinyi mnataka mimi niwe juu. Na ndio maana mmeanza kunipaisha. Naombeni dua zenu sana. Mazoezi nimefanya ya kutosha. Yaani hapa niko napiga raundi 12 mpaka 14 padi tu. Kwa hiyo niko vizuri. Mpinzani wangu Lolita ajiandae sana. Sana. Yaani maneno yake tunaamini maneno yangu ndo haya.
Bwana dada binamu njoo, dada binamu njoo. Dada binamu njoo huku, dada binamu sogea hapa, dada binamu. Hapa simama hapa nilipo mimi hapa.
Lolita anasema anakuja kumpiga Happy KO. Wewe kwa jinsi unavyomuona Happy unasemaje?
Yaani hapa sikia nikwambie kitu kimoja mkubwa. Hapa KO kunaga. Yaani hapa Lolita lazima akija lazima akae. Hii Tanzania, KO kwao huko Zambia sio hapa. Yaani hiyo nganga gaskangaga hivyo, yani mpango mzima.
E bwana, nganga mpango mzima KO kwao so hapa, au sio? Hayo maneno ya wadau kutoka hapa. Tumejipanga?
Tumejipanga. Yaani hapa kuna bingwa Mwakinyo Tanzania. Kwa kike bado ndo naingia bingwa mimi.
Kwa kike ndo wewe sister wangu, lazima utusue.
Eh bwana eh.
Mnanijua mbona? Mmeshanifanyia promo mechi nyingi tu. Mnanijua, mnanifuata mpaka Dodoma huko kote mnanijua. Mimi mzee wa mimi mama wa kazi. Yaani mimi ni mbishi, Happy mbishi ndo mimi. Sasa hivi nahakisha Chanika, nahakisha Pugu yote. Hamna mwanamke kama mimi. Wanawake sasa hivi tuwasonga ugali tu, lakini mimi ndo mwanamke wa shoka.
Mwambie hapa kuone, mwambie hapa Lolita wanakuona.
Lolita mimi mbona ananijua? Kwani hajanijua? Lolita mimi ananijua. Yaani mimi simuogopi. Yaani yeye kama kakomaa, mimi sister du, lakini punch zinatoka, akajisemea light inauma, punch inatoa damu, nakwambia ndio hivyo, mimi ndio Happy Daudi, sikuogopi. Tena njoo.
Eh bwana, light inauma?
Ah, mimi kwangu light inauma, ajabu ina nani napasua. Mimi nimetoka meno unajua kwa sababu ya ngumi. Kwa hiyo mimi sielewi unajua. Yaani mimi sielewi kutoka meno, mimi natoka na meno labda napigana labda kwenye ringi. Naona? Yaani mimi sielewi unajua kulikuwa kwenye ringi, yani sielewi.
Yaani unavurugwa yani.
Mwambieni yani, yaani mimi ndo kwanza marefali wangu wanajua mimi nikipeleka huku nimefika huku nimefika huku chini. Yaani mimi sielewi unajua eh.
Eh bwana. Eh bwana. Eh bwana, huyo
Yaani ukikabana tukia hata hapa.
ndo Happy ujue. Huyo ndo Happy. Anataka kujaribu hadi kwangu. Yaani mzuka umempanda umeona eh? Mzuka umepanda huyo. Huyo ndo Happy. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, mwana ngumi, mwana masumbwi, usikose kulipia kisimbuzi chako cha Azam TV siku ya tarehe 29 kuona burudani hii inakujia sebuleni kwako. Huyo ni Happy Daudi, jike la Simba.
Lipia kisimbuzi chako usipitwe na uhondo huu. Azam TV, burudani kwa wote.